Ibia vipi?
Niambie.
Safi kwema.
Salama, karibu.
Hivi ndio nilikuwa nakuja kwako hivi.
Ulikuwa kuja kwangu?
Vipi?
Ah, safi, kuna nini leo mpaka mwenyewe?
Salama, naona mapendeza hivyo Ramadhani yote hii.
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi huyo jamaa yupo?
Ah, ametoka muda sio mrefu.
Ameenda wapi tena?
Ameenda dukani mara moja pale.
Anarudi sasa hivi lakini.
Ah, sijajua, si unajua wanaume tena.
Sasa mimi nilikuwa labda taarifa nikupe wewe kwa sababu yeye hayupo, taarifa nikupe wewe.
Ah.
Nilikuwa ninakuja kumwalika futari.
Ah, ulikuwa kuja kumwalika futari. Futari mbona ghafla ghafla lini?
Futari leo jioni hivi sasa hivi ndio jua lishatua hivi.
Jamani. Sheria wangu, hivi saa hizi kweli ndio mwalike mtu futari? Hmm? Ghafla ghafla na mimi nimeshapika mifutari kibao iko ndani huko. Hivi naenda kuchukua tu vijuisi kwa ajili ya mume wangu kidogo.
Usinilaumu, mimi nilikuwa niko busy sana na nilikuwa busy na alika watu wa muhimu kwanza. Hivi nishamaliza watu wa muhimu ndo nakuja kualika
Endelea ulikuwa ushamaliza watu wa Mungu ulikuwa unakuja kualika hawa?
wa kawaida kawaida.
Kwa hiyo wewe ustazi umetoa mguu wako huko unakotoka mpaka unakuja hapa kuja kuniharibia funga yangu. Si ndio? Yaani umetoka huko unakotoka kuja kuniharibia funga yangu. Sasa nisikilize nikwambie, mimi funga yangu huwezi kuharibu.
Sasa funga yako mimi nimeharibu vipi? Funga yako mimi Aya.
Kwa hiyo mume wangu mimi sio mtu wa muhimu. Na kuuliza mume wangu mimi sio, umealika watu wa muhimu wote ukaona sasa wasokuwa wa muhimu uliowakanyagia chini ya hizo ndala zako ndo yuko hapa ambaye ni mume wangu mimi. Sasa nisikilize, funga hutoniharibia. Hutoniharibia. Na kitu kingine cha kukwambia, mume wangu ni wa muhimu kwenye familia yangu. Mume wangu ni wa muhimu kwangu na watoto wangu. Sasa nisikilize wewe, mwenye watu wako wa muhimu, nenda kafuturu hiyo futari yako. Na mafuturu kibao, mafutari hata hapa kumwaga sina, kuweka sijaona.
Vipi wewe bi mkubwa, uliposikia wewe ndo hivyo hivyo. Mtizame alivyo. Mme wako mtu wa umuhimu kwako wewe, sio kwangu mimi. Na nilikuja kumwalika kwa ajili ya kuosha madishi tu. Atanisaidia mimi. Ngoja nikamhamishe nikamwalika Hamisi Juma. Watu wote wanang'ang'ania hii nafasi. Kuna iftari, watu wanakula iftari leo mpaka unapiga miteke namna hii. Mume wangu wa muhimu, mume wangu wa muhimu. Mtu kapewa nafasi anaichezea, atajua mwenyewe. Utakufa maskini nyinyi.